Yes, kama kawaida yetu, of course, time kama hii najua wewe of course familia yako labda na washikaji zako mmetulia popote pale ulipo right now unaitazama E News ya EastAfricaTV ndani na nje ya Tanzania. Karibu sana kwenye show. Mimi ni Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy Kai Suri baby, karibu sana kwenye E News kupitia EastAfricaTV. How you doing? Sisi tuko poa na tuko tayari kabisa kukupa yale mastori ambayo yametrend siku ya pale leo, lakini kabla tujakupa zile story ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania, bwana, mchongo mzima bado ni tatu mzuka. Asamu ulitoa tip fulani hivi kwamba kabla ukishaamka, kabla hujaenda kupiga mswaki, hakikisha unacheza tatu mzuka. Sasa mimi nakwambia leo, kabla hujaenda kula, kabla hujala dinner, hakikisha unacheza tatu mzuka.
Aha. Yes, it's a 24-hour draw of course, kwa masaa 24 muda wowote kwenye lisaa lolote unaruhusiwa kucheza na kushinda tatu mzuka kwenye mkoa wowote Tanzania. Kila Mtanzania mwenye zaidi ya shilingi 500 kwenye simu yake ana haki zote za kucheza na kushinda tatu mzuka. Kama unatumia Airtel au Tigo, chagua option ya kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, chagua option ya kulipa kupitia huduma yao ya M-Pesa. Weka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111, kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Kaweke kiasi cha pesa, cheza tatu mzuka na ushinde.
Asante
Karibu sana, hii ni E News ya EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye E News ya EastAfricaTV. Young Killer amempiga chini Miss Hip Hop.
Shuhuda, nimeshuhudia mtoto mmoja mweupe mkali sana, mzuri, mrembo bwana, afu napenda sana watoto weupe. Kwa nini?
Yamenikuta maskini ya Mwenyezi Mungu.
Ni miongoni mwa couples ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana kwenye hip hop na watu walikuwa wanategemea kwamba ipo siku atakuja kufunga ndoa.
sana.
Hiyo story tunayo kwenye E News ya EastAfricaTV, na Beka Flavour anatajwa kwamba yeye ndo ameua rekodi mpya ya Chemical.
Sasa watu wasichukulie, yani watu wasichukulie kama labda mimi nimemkandamiza au nimetaka kuidropisha ngoma yake, ngoma yangu ndio ifanye vizuri. Sijakuwa na madhumuni hayo.
Yes, of course, na kwenye KKM leo kutoka katika mitandao tuko na Irene Uwoya, of course, mke wa Dogo Janja, kupitia IG yake amelalamika na kusema kwamba wanawake hawapeani ushirikiano wa kutosha pale ambapo wanakuwa wana shughuli fulani ambayo inahitaji support kutoka kwa mwanamke fulani au kutoka kwa wanawake mwenzio. Of course, kupitia IG anasema kwamba kwa sababu watu hawapeani ushirikiano, pia naye hatompa ushirikiano mtu ambaye hajamsupport yeye mwenyewe. Namzungumzia Irene Uwoya kwenye IG ameandika.
Kwenye jeki ameandika hivi, kwa nini wanawake tunakuwa hatupendani? Yaani najiulizaga sana, badala sisi tushirikiane ndo kwanza tunarudishana nyuma. Mtu akifanya kitu kizuri au biashara nzuri ndo kwanza kuponda na kurudishana nyuma. Yaani unamsikia mtu kabisa na kuponda mbaya, alafu hujawahi hata kugombana naye, au na pengine unamsaidiaga tu sana. Yaani unashangaa wanaokuunga mkono ni wanaume badala ya wanawake wenzako, alafu ukifanya mabaya ndo anakusifia balaa ili uendelee kuharibu. Alafu sasa yeye akifanya lake anataka umuunge mkono, anasahau yeye hakuwahi kufanya hivyo. Yaani kuna mijitu ina roho mbaya da. Mimi sasa hivi nimeamua si support mtu yoyote asiyeni support, na haina haja ya kuleana kabisa na mtu haina haja ya kuleana kabisa na mtu asiyekuwa na umuhimu katika maisha yako. Haina haja ya kuwa sehemu ya maisha yako, atakurudisha nyuma tu. Achana na watu wasio na faida wala mchango wote kwenye maisha yako. Badilika, achana na marafiki wanaokushauri starehe tu siku zote. Kaa fikiri katika hao rafiki zako, kuna siku hata mmoja alikushauri kitu cha maana cha kuingiza pesa au bata tu. Punguza watu wasio na mashiko kwenye maisha yako. Punguza marafiki wasio na faida.
Yes, so post kama hiyo inaonyesha kwamba Irene Uwoya amejitambua sasa hivi na ameanza kudelete wale watu ambao wana impact kwenye maisha yake. Kwenye E News Shortback leo tuko na Jay-Z, na mwaka jana muda kama huu aliingia kwenye Lyricist Hall of Fame, ni ile Hall of Fame ya waandishi wakali wa muziki nchini Marekani. Of course ilikuwa haina wasanii wa hip hop, ndio maana ikaja kuwa story kubwa sana Jay-Z kuingia kwenye hiyo list. Of course mwaka huu ameingia producer kutoka So So Def, na mzungumzia Jermaine Dupri, lakini kwenye Shortback leo tunamwangalia Jay-Z na Lyricist Hall of Fame E News Shortback.
From standing on the corners bopping to driving some of the hottest cars New Yorkers ever seen.
Februari 22 ni siku muhimu katika historia ya muziki wa legendari wa rap Jay-Z, ikiwa ni siku aliyotajwa kama rapa wa kwanza duniani kuingizwa katika orodha ya waandishi bora zaidi wa muziki kuwahi kutokea, Songwriters Hall of Fame. Baada ya wanamuziki wa rap kupingwa kuingia katika orodha hizi kwa muziki wao kuchukuliwa ni mrahisi na usiofuata misingi ya uandishi wa muziki, Jay-Z alionekana kufanya maajabu kwa kuingia kwenye orodha ya Songwriters Hall of Fame.
Take the dough and stay real jiggy. Uh-huh.
Sip the Chris and get pissy pissy. Flow infinitely like the memory of my nigga Biggie. Baby.
Lakini hii haikuwa ajabu sana kwa wapenzi wa hip hop, kwani zinapotajwa orodha za marapa bora zaidi kuwahi kutokea duniani, basi jina la Jay-Z ni lazima litasikika miongoni mwa marapa wakali kama Tupac, Notorious B.I.G., Eminem, Rakim na Nas. Na baada ya Jay-Z kuwa rapa wa kwanza kuingia katika orodha ya waandishi bora wa muziki, Songwriters Hall of Fame, Rais Barack Obama alifichua siri nyingine baada ya kumpongeza Jay-Z na kumsifu kwa kusema kuwa Jay-Z ndiye rapa pekee ambaye nyimbo zake ziko kwenye ofisi ya rais wa Marekani, The Oval Office.
Yeah, I'm out that Brooklyn. Now I'm out that Tribeca, right next to De Niro. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere.
Nikufahamishe tu kuwa Jay-Z ni rapa ambaye ana ushawishi mkubwa sana duniani, na tofauti na marapa wengine ambao huwa hawawezi kubadilika badilika, Jay-Z amewahi kuandika hit songs kuhusu kila kitu katika maisha. Maana kama ni ngoma kali za ujumbe, basi nikukumbushe ngoma za Jay-Z kama Hard Knock Life, Where I'm From, Empire State of Mind, Devils, Can I Live, Regrets, 99 Problems na Lucifer. Na kama ni issue ya mistari konzi na flows kali, basi ni nani ambaye hazikumbuki hits za Jigga kama Brooklyn Finest, Dead Presidents, Take Over, diss ambayo Nas hatoisahau, pia Otis na Run This Town.
What's up? What's up? Yeah. What's up? Yeah. We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation. Pledge your allegiance. Get your fatigues on. All black everything. Black cards, black cars, all
Na kama ni ngoma za bata, basi lazima unazijua I Just Wanna Love You na Big Pimpin'. Na kuhusu inspiration, basi sikiliza ngoma za Jay-Z kama Can't Knock the Hustle na pia You Don't Know. Na sababu mapenzi yana run dunia, basi Jay-Z alizidi kuwafurahisha wapendanao kwa ngoma kama Excuse Me Miss, Drunk in Love na nani ambaye haikumbuki hii kubwa zaidi, Bonnie and Clyde.
All I need in this life is sin. It's me and my girlfriend. Me and my girlfriend.
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
The problem is.
Ba, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa kapo maarufu katika hip hop TZ ilikuwa ni kapo ya Young Killer na mtangazaji maarufu wa radio kutoka Mwanza, alikuwa anafahamika kama Halima au wengi walikuwa wanamuita Miss Hip Hop, na alishawahi kuja hapa Dar es Salaam na alikuwa anaishi na Young Killer maeneo ya Kinondoni.
Nyumba moja kama mke na mume au?
Na yes, na miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na Young Killer wakati ule walikuwa wanategemea kwamba iko siku labda Miss Hip Hop na Young Killer watafunga ndoa. Unaona bana, but hivi karibuni kupitia Friday Night Live Young Killer alisema kwamba he was a single boy na akasema kwamba ameachana naye, lakini pia wiki mbili baadaye tukamwona, ilikuwa ni siku chache kabla ya Valentine's Day, tukamwona Young Killer yuko na mtoto fulani hivi amazing sana kwenye gari, akamtambulisha kama ndo new baby.
Wow, ehe. Ameshaachana naye. Shombe shombe. Aha.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo ana confirm kwamba aliachana na Miss Hip Hop na kwamba sasa hivi has a new catch. Tuko na Young Killer.
Ni mpenzi sababu tuna marafiki tofauti tofauti na kuna watu ambao tumejaribu kuwa nao pamoja kuhakikisha dunia inaendelea na maisha yanaendelea, kwa sababu tumekutana nao duniani na bei maisha mengine yaendelee. So ni mpenzi wangu, na tokana pia na mimi naitwa Kasim. Naitwa Kasim Dube.
Kwa kuwa na wake zaidi ya wawili watatu sio mbaya.
Wewe wasema, lakini tukienda tafsiri yako pia sio mbaya.
Lakini mimi nikupongeze tu, wewe ni kati ya wasanii ambao hawapati stress za kimapenzi, kwa maana kwamba wanaweza wakatoa goma wakaweka goma, na raundi hii nimeona, nimejishuhudia umeweka goma jingine ndani.
Wewe wasema. Wewe wasema, na ujue katika mafanikio yoyote ya mwanaume lazima mwanamke awepo. So tujitahidi kuwa sana karibu na wanawake ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Sema kweli mpenzi wa Mungu, na wewe unajua mimi ni Mkristo. Mimi nimeona mwenyewe. Unasemaje watu wanasema kati mimi mwenyewe shuhuda nimeona. Ni shuhuda.
Umeona nini?
Shuhuda nimeshuhudia mtoto mmoja mweupe mkali sana, mzuri, mrembo bwana. Afu napenda sana watoto weupe. Kwa nini?
Yamenikuta maskini ya Mwenyezi Mungu. Ni rafiki yangu mzuri na rafiki yangu wa karibu. Na ndio maana umebahatika kumuona ulipomuona. Yeah.
Na nisitakiwe kutia shaka hapo ndani yake ama? Kwa maana kwamba mpo wawili tu ndani na mjengo kama huu sio bure.
Hatuko wawili, hatuko wawili. Tupo watu wengi ndani. Yeah, tupo watu wengi. Yupo Aladdin Matunzo Zero ndani kule. Yupo Daudi ambaye ni mtu ambaye anatusaidia saidia hapa kidogo kuhakikisha mazingira yanakaa vizuri. Yupo ndani. Nipo mimi. Tupo watu kibao.
Na Miss Hip Hop ushamwacha na ndiye ambao watu wanatazamia kufunga naye ndoa, inakuwaje? Hayupo tena Miss Hip Hop.
Hamisi Hip Hop yupo. Yupo.
Wapi sasa hivi?
Yupo Mwanza one time. Yupo Mwanza.
Unakula kuku wengine huko sio?
Yupo Mwanza. Ujue hujaelewa kitu. Kukorofishana, tofauti za kimapenzi waga zinatokea always. Yani hiyo huwezi pinga. Yani ni challenges za kimapenzi. Huwezi kimbia na huwezi ziepusha. So imetokea, tunajaribu kukabiliana nazo, tukiweza kuyashinda sawa, tukishindwa kuyashindwa kwa sababu hatujagombana kwa sababu ya mahusiano, ni sababu ambazo ziko nje kabisa ya mahusiano.
Kucheza naye kitandani makirikiri, michezo fulani ya kuinama kuchuma pilipili. Wa kucheza naye kitandani makirikiri, michezo fulani ya kuinama kuchuma pilipili.
Young Killer kupitia Dia Gambe ni miongoni mwa rekodi ambazo zilimsimamisha sana, lakini baadaye akaja akapata collab na Fid Q akatoa tena 13 ikawa kubwa zaidi kuliko hata Dia Gambe.
Sana.
So ni miongoni mwa of course mwa wasanii wa hip hop ambao wameshawahi kuwa na mafanikio na akawa hitmaker. Only that sasa hivi mashabiki wanamchallenge kwamba hawezi tena kurudi na rekodi kubwa kama alivyotoa Dia Gambe.
Yes, eti mashabiki wanasema kwamba hawezi tena, na hiyo ndio ilikuwa mwisho wake kutoa ngoma kali. Je, ni kweli? Leo tuko na Young Killer kwenye ENEWZ, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Sio kauli nzuri kutokana na dunia inazunguka, maisha yanazunguka. Kuna watu kibao wamefanya mapinduzi na kuna watu kibao wana dream ya kufanya mapinduzi, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwezi kunitabiria kabisa, kwa sababu muda wote mimi huwaga nabadilisha matokeo. Kwa hiyo utabiri wao, angeutabiri marehemu Sheikh haya kidogo ningeona kunayo namna, lakini kwa kuwa ni wana wamekaa na huwezi jua walikuwa katika hali gani, inabidi kubaliana nao. Mimi nabadilisha matokeo muda wote kwa sababu na project nyingi kubwa kama mnavyoona. Last project nimetoa Toto Tundu, video kubwa. Baada ya hapo tumetoa bonus track na Khaligraph Jones, tumevuka mipaka. Hasa mtu anapokuwa anabashiri huwezi bishana naye. Lazima tukubaliane na mitazamo ya watu, maisha yasogea.
Kwa mantiki hiyo nataka kuniambia kubeti kwenye mziki wa Young Killer ni sasa kufanya nini?
Yaani ni kama unatema mate kushoto afu unafikia kulia yani. Dwe. Yaani kubeti kwenye muziki wangu ni kama unatema mate kushoto afu unafikia kulia, ni pap afu kazi bure.
Kwamba anaishiwa, anaishiwa, anapotea, anapotea.
Afu mwana mwisho wa siku yani utamaliza mawigi ila kichwa ni kile kile mwanangu.
Namaanisha toto tu, awe toto tu, namaanisha toto tu. Yani zile papa sana papa sana kwenye giza tutotaji tochi, kama lisa na tia kofi, chora saba kama tia goti, utamu kiwa ndi nami nipo free na fungulia koki.
Yes, Beka Flavour alishirikishwa na Chemical kwenye rekodi yake mpya ya Asali, lakini siku tatu baada ya Asali kutoka, Beka Flavour naye akaja akatoa wimbo wake mpya.
Aha.
So basically sometimes media, wachambuzi wa muziki huwa wanasema hiyo ni kama vile unamsabotage mwenzako ambao amekushirikisha kwenye wimbo kwa kutoa wimbo wako mwenyewe pia, so watu wanakuwa wanafuatilia zaidi rekodi yako kuliko ile collab ambayo umefanya na msanii mwingine. So basically wanasema kwamba Beka Flavour ndo kama ameiua hivi Ya Chemical kwa kutoa wimbo wake mwenyewe siku 3 tu baada ya Asali ambayo alishirikishwa na Chemical kutoka kwenye ENEWZ. Beka Flavour amezungumza.
Chemical kwanza sio msanii mdogo. Chemical, ukizungumzia Chemical ni msanii mkubwa ambaye alishakuwa na ngoma nyingi zimetoka na zimefanya vizuri. Kwa hiyo hii hapa ni ngoma ambayo kafanya na mimi, na yani tuseme kuna kipindi alikaa kidogo kimya. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ameichukulia kama kumrudisha. Na hata mimi pia nimeona ni ngoma kama kumrudisha kwenye line ambayo alikuwepo Chemical. Kwa hiyo kulikuwa hamna ubaya yeye wa kutoa ngoma na mimi kutoa ngoma. Kikubwa kwamba nimesupport kazi yake, amenipa taarifa naitoa na amenitumia cover nimeposti, amenitumia clip nimeposti, kila kitu. Kwa hiyo sijaona ubaya. Huenda ingekuwa labda ni msanii mchanga kabisa naanza, alafu ningetoa ningeonekana kweli labda, lakini Chemical ni mtu ambaye ana jina lake. Alafu sio ubaya kutoa ngoma yeye na mimi nikatoa, kwa sababu mimi si msanii tu kama yeye, na kuna wasanii wengine ambao wametoa ngoma. Sasa watu wasichukulie, yani watu wasichukulie kama labda mimi nimemkandamiza au nimetaka kuidropisha ngoma yake, ngoma yangu ndio ifanye vizuri. Sijakuwa na mazumuni hayo. Chemical ni msanii mzuri, afu mwenyewe namkubali, nampenda, ndio maana hadi nimeimba naye. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wake na mashabiki wangu waendelee kusupport tu muziki mzuri. Ngoma inaenda ile, ngoma kubwa. Nimetoka juzi mikoani kwa watu naiomba sana.
Naweweseka baby, watanizika kwako ni shadata, I'm going crazy.
Sali, penzi unalonipa nichepuke vipi?